Katika siku linkera ni siku losema ni jui bro. Siku hizi una vimbo utadhani umekuwa amira sijui bro. Kuna maziwa na tui bro. Sasa pande hizi husumbui bro. Hiki kichwa hakitoshi kwenu nyi madogo. Shida nazipa kisogo. Cheza mbali unga robo. Esco leta samurai, ni wakati hawa gogos, ni wabane kama modo na madem zao wakijikanyaga, tukutane in bobo. Nasikia umepiga chabo kwenye tundu la gobole, geto hauna tagodoro, naona dreams za kudate na madam Kashilole. Sio hivyo tu, nasikia umekuwa mpole, jicho limekuwa ni chongo, uone umekutia kidonda. Sasa unataka style gani za flow? Maana hata za kichina na flow bro, vina kwa vina hello, Sing Jinping sudara fing da fijo, wa kutafsiri labda shivo like Blue Mamanda Vido, mi wanangu kina F Kizo, Sigidani kina Abdizo, si nimekuja kuwatoa tena kwenye reli, si wadis ila ndo ukweli, kina Obit Makaveli, Shelly na Washa Mneli, vile si wahanyi kina Sembuse kina Young Cherry. We don't love it, damn niggas. Money round gang niggas. Smuggling everywhere niggas. I'm on my way. With a little bill is on the pay. Kinondoni mpaka Oyster Bay. Hakuna tena Buda wala Mac wa kuvimba kwenye hii tempo. Nite RapperTozzy high level. Leta mvinyo kwenye high table. Then shut up silento. Na wa mix kama Moriento.
Mambo vipi? Ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco kama kawaida, na leo nipo na mshikaji RapperTozzy. Kama unakumbuka, kwa mara ya kwanza nilimuoji kwenye michuano ile ya BSS msimu wa mwisho ule, na akachana sana. Baadaye pia nikamleta hapa studio nikapiga naye story, akachana vile vile. Wengi walipenda uwezo wake wa kuimba, na nikawaambia kwamba yupo katika harakati za kufanya kazi, na muda huu RapperTozzy ameachia kazi yake ya kwanza baada ya kupitia mashindano yale, kuongea naye kwenye usaili. Leo yupo na kazi yake mpya, na kuna mengi kuhusu yeye tutajua kwa kipindi hiki cha katikati hapa alikuwa akifanya nini na kuhusu kazi kwa ujumla. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho, tupige story kidogo na mwana hapa. Mzee, inakuwaje?
Yeah, brother. Kama kawa bro.
Karibu sana.
Asante sana brother.
Za maisha.
Da, za maisha nzuri, alhamdulillah, tunasema nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Naona hata muonekano mzee, mambo si mabaya.
Alhamdulillah, tunasema alhamdulillah all the way brother.
Kipindi kile ambapo tunazungumza pale kwenye mashindano yale Bongo Star Search, na nikikuangalia na leo kidogo naona tofauti.
Yeah. Da, ni vitu ambavyo vinatokea kwa mwanadamu yote, nahisi kama vile ni steps ndogo ambazo nimepiga. So where we from is not where we been.
Ya kweli.
Tunapotoka sio tulipo.
Ya ni kweli.
So naona ni hatua moja nimepiga brother.
Na kipindi kile ulikuwa na nywele ndogo.
Yeah, nywele zimekuwa, muda umepita brother.
Ya, naona nywele umeachia, alafu hapa kushoto kuna
Yeah, kuna cut moja ya noma sana, nimekula cut moja. Yeah.
Okay, sawa. Nadhani mara ya pili tulizungumza tena hapa ndani. Tulikuja tukaongea hapa, umeona ukachana sana.
Yeah bro.
Baada ya hapo nikaona ukimya mwingi sana kwako.
Yeah.
Nataka nijue baada ya kuja hapa nini kiliendelea pengine?
Yeah, after ile interview ya mwisho brother, nilirudi mtaa nikawa na hustle, nikawa napambania kama kawaida safari yangu. So kuna blessing ambazo zilitokea kwa mabrother. Nikawa nazunguka ma studio tofauti tofauti, nazunguka ma studio, nikapata bahati pia. Nikawa naenda kwa brother wangu Aba pale. Wakawa wananipokea sometimes kama familia, so I feel so blessed.
Okay, lakini pia kuna picha ambazo ulipost nilikuwa nakuona huko Wanene studio.
Yeah.
Ilikuwa ni nini ile?
Yeah, Wanene pale studio nilikuwa na project nao. Nilikuwa na project nao pia. Lakini ni watu ambao walitokea kunikubali pia, kwa sababu I can't believe bro, nilivyoenda Wanene siku ya kwanza tu nikaona kama vile wale watu tulishakutana nao muda mrefu, walikuwa wananijua kabisa kwamba dogo bana, tumeona harakati zako fulani, harakati zako fulani tumeona. Na pale pale nilivyoenda Wanene nakumbuka last time ndo brother kwa sababu nilikuwa sina simu kipindi kile, sina simu kubwa. Yule brother wa Wanene pale anaitwa Nasibu ananiambia, dogo, tumeona dakika 10 za maangamizi, clip hii hapa imepostiwa muda si mrefu. Ndo najua kwamba clip ya dakika 10 za maangamizi imepostiwa pale.
Okay.
Yeah.
Na yeah, of course niliona pia walikucheki.
Dakika 10 za maangamizi pia brother yangu alinicheki, anaitwa Fredo Mbunji. Nakumbuka alinicheki mwenyewe DM, nakumbuka kipindi kile akasema Nikakuta DM siku hiyo, kwa sababu nilikuwa natumia simu ambayo ni ya brother yangu.
Okay.
Nachukua tu simu namwambia brother, una bando? Kama una bando nitaweka bando. So nachukua simu naangalia zile DM, nakuta kuna baadhi ya watu wananipa shout out, bwana unajitahidi, keep hard, keep doing. So nikakuta na ile DM ya brother pale.
Okay.
Bwana kesho nani, kesho kutwa inabidi uje kama utapata nafasi. So nikaona ni nafasi, na ni nafasi ambayo nilikuwa naiona ni nahitaji muda mrefu, nimeiomba, leo imekuja kama blessing. So nikawa nimefanya hivyo.
Mimi nafurahi kuona baada ya kupita kwetu hapa kuongea na sisi, watu wengi wakakuona sasa, uwezo wako ukaonekana na vitu kama hivyo. Sasa nataka nielewe kitu kimoja, kwa kipindi chote hicho kwenda kwenye hizo studio, wapi, nani pengine alikuwa anakupa connection au kuna mtu pengine alikuwa anakuunganisha na hizo studio?
Yeah, behind back kwanza nataka tu kwanza niwashukuru sana mabrother Isco, unaelewa yani the way umenitoa sehemu moja ni step ambayo nimepiga kupitia wewe. Kuna watu waliniona hapa hapa SNS bro. Kipindi kile unanioji ile clip ya kwanza, ya pili pia, mpaka tukawa tunazungumza masuala ya nahitaji nipate mtu wa kunisimamia, wa kunisaidia kipindi kile, ukaniambia taja namba zako za simu, Instagram account yako. So kuna baadhi ya watu ambao waliguswa na kitu ambacho nakifanya. So na brother yangu anaitwa Said Joe. Shout out to my brother Said Joe, shout out kwa Said Joe. Ni mtu ambaye ametokea kunisupport kwa moyo mmoja. Ametokea kunisupport kwa moyo mmoja, naweza nikasema naye pia amechangia pia mimi kwenda Wanene, alini DM pia akaniambia, mdogo wangu nimekulipia session Wanene, kafanye ngoma Wanene. So nikawa nimeenda Wanene pale. Yaani ni kitu ambacho nisingeweza kufanya kwa juhudi zangu. Hata labda ningefanya kwa sababu sina kazi ya kusema itaniingizia kipato cha kwenda kurekodi studio kama Wanene. Lakini nilienda nikafanya kwa sababu ya blessing, na blessing zenyewe zilitoka hapa my brother.
Yani kitu kizuri sana na sisi tunafurahi kuona unazidi kufanikiwa. Kwa hiyo Wanene huko kwa Aba kote kuna ngoma umefanya?
Yeah, thanks bro. Yeah, kuna project nimefanya Wanene, nimefanya project kama mbili hivi Wanene.
Okay.
Pia kwa mabrother Aba pale ni sehemu ambayo naishi kama familia, nashukuru sana.
Okay.
Ni watu fulani wako tofauti sana. Ni watu fulani ambao wana moyo wa kumsaidia mtu, kwa sababu from nowhere nilienda pale nikakutana na brother, na brother yangu anaitwa Jaiva Striker. Na brother Aba pia kipindi hicho alikuwa South Africa, nimeenda. Lakini yule Jaiva akaniambia, ni kakake Aba akaniambia, ndugu wangu kuna clip nimeona unafanya sana, unajitahidi. So ikawa vile nikawa naenda pale studio sometimes, so ikawa blessed, wakawa kama familia tu. So sina studio nyingine kubwa ambayo naweza nikajivunia zaidi ya studio ya kwa Aba sometimes.
Okay. Okay. Okay.
Sometimes bro, nakuwa nimechelewa kurudi nyumbani, nalala pale pale, nalala pale pale. Na ni blessed, tunaona tu ni watu ambao nimekutana nao na moyo mmoja mzuri sana bro. Yeah, tunaelewana And I'm feel proud kuwa nao pia bro.
Mmeelewana yani na wamekuelewa, si ndio? Okay. Naona picha nyingi na kina Kapipo producer ule na kina Mario, Lunya.
Yeah.
Vipi, kuna collab zipo hapo naona au ni vipi?
Yo, kuhusu collab tutazungumzia, nilikuwa sitaki kuzungumzia mapema sana, lakini tutazungumzia mbeleni kuhusu collab, lakini bila shaka nahisi vipo.
Mambo mazuri yanakuja.
Ya, mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri yanakuja.
Okay, sawa. Sasa una kazi yako mpya inaitwa Allow Me.
Yeah. Allow me, yeah.
Umeona nyimbo fulani hivi ya mahaba.
No man.
Umeona umechana sana huko ndani, lakini pia umeanza na video kwa chini ya Kevin Bosco, mshikaji wa Kenya, director yule ambaye anafanya kazi na kina Alikiba nini.
Yeah. Yeah, Kevin Bosco yule. Yeah. Yeah, anafanya kazi naye.
Umeanza pakubwa sana mzee wangu.
Thanks my brother. Ni blessed, tu ni blessed.
Okay.
Yeah.
Okay, nini kime kusukuma pengine kuachia Allow Me?
Nadhani ni utofauti wa releasing. Kwa sababu sometimes marapa wengi wanaanzaga na nyimbo ambazo labda kachana sana. So nimeangalia utofauti wa kuachia ngoma. Sijataka niachie ngoma kwamba kila mtu anaachia michano fulani, michano, michano. So nikaona tu ngoja niachie ngoma fulani ya mapenzi, labda kama party, kama kubang fulani. Niangalie itakuwa vipi. So nashukuru Mungu brother, allow me wakati naifungua, wakati naanza kufungua YouTube channel yangu bro, nimefungua next, yani wiki iliyopita. Ilikuwa na subscriber, nawaambia tu watu subscribe ikiwa haina ngoma, nikapata subscriber kama nadhani kama 7 6 tu. Nikaachia nyimbo bro. Nilivyoachia nyimbo sasa hivi nyimbo For the one day bro imefikisha 1K, ni kitu kimoja ambacho nakiona kikubwa.
Okay.
Sometimes naona kuna nyimbo za watu wengine ambao wameachia zina miezi 6 ndo zinapata labda 1K, lakini kwa mimi naona ni bless moja kubwa sana naipata kutoka kwa mafans wangu, mashabiki wangu ambao wametokea kunikubali.
Yeah.
Ya, wametokea kunikubali, naona ya watu wameelewa, naona watu wamepokea hivi.
Okay. Watu wameelewa. Sawa. Video kali sana, mi nimeipenda. Nataka nijue imefanyia wapi mazingira. Nimeona kuna kama Coco Beach hivi na wapi kwingine?
Ya video tumefanya Coco Beach na kuna apartment moja ipo, kuna apartment moja siwezi kuitaja, lakini kuna apartment moja tumefanya ile video ya tumefanyia tu.
Okay. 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 Mbona unyama sana mule ndani, visu vya kutosha, warembo nini kumwagika, alafu mzee hapo juu kama vile ukapiga minyosho fulani ukasuka hivi.
Ya, bebe za kutosha. Ya, nikapiga bridal moja noma sana. Ya, nikapiga nikasuka ya.
Yani video kali.
Yeah, thanks.
Mshikaji kwenye chorus nani yule ameua sana mule ndani?
Ya, kwenye chorus ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Unajua mimi nili move nikiwa sielewi chochote, nilitoka nyumbani tu kwa wazazi, kwa mama yangu. Nikamwambia mama, siwezi tena kuishi na wewe. Nahitaji niende mtaani nikahangaike. Nitajua nitakula nini, nitajua nitaishi vipi. So kipindi naenda mtaani nikawa naishi studio bro. Nalala studio, naamka studio, sometimes sijui nitakula nini, Tabata. Ndio kipindi ambacho nilikutana na huyu Jomale, ndugu yangu yani kabisa, tumeishi naye maisha fulani. Nikakutana naye muda mrefu, tukawa tunaishi, chemistry yetu ikawa imeendana kwa sababu naamini kwenye kipaji chake pia ana uwezo mkubwa kuimba. So tukawa tunaishi hivyo kama family mpaka sasa hivi, na sikufichi bro, tumefanya ngoma nyingi sana. Tumefanya naye ngoma nyingi sana tofauti na hii. Na kuna ngoma nyingine ambayo inakuja nimefanya, itakuja nimefanya naye pia, nao nataka nikuhakikishie ni noma pia.
Okay. Anajua sana yule jamaa.
Yeah bro.
Okay, nataka nijue sasa pia washikaji, familia sasa hivi wanasemaje? Kwa sababu tunaona mwanzoni ilikuwa ni harakati ngumu sana.
Yeah.
Sasa hivi tunaona kidogo hata nuru inaonekana, kazi unafanya kama hizo, familia inasemaje, washikaji na vitu kama hivyo?
Nashukuru Mungu bro, mapokezi yamekuwa mazuri. Ndugu zangu wengi wengine hata wengine ndugu zangu wa mikoani wanani DM, wananiambia ndugu yangu tumeona kazi nzuri, kazi nzuri, at least watu wanaona wanakubali.
Okay.
Ba mdogo, wajomba, shangazi, kaka, dada, naona ni watu ambao wanapokea kazi yangu na wanakubali, wana appreciate, wana feel proud kwamba mtoto wetu anafanya kitu.
Okay. Okay.
So iko kitu kinanifanyaga najisikia upo fulani moja noma sana bro.
Nakubali.
Fulani.
Rapper Tozzy yupo na kazi yake mpya inaitwa Allow Me, ameimba na mshikaji wake Joe Male.
Yeah.
Bonge moja la kazi, unaelewa uwezo wake mshikaji. Kwa hiyo kwenye description ya interview hii hapo chini nitakuwekea link ya ngoma yake. Kwa hiyo nenda kule, nenda kaangalie, umuongezee watazamaji, subscribe vile vile, achia comment yako pale tuweze kumsogeza. Anasema account yake ndio mpya, hata wiki mbili haina, ni bado mpya kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukienda pale ukiangalia ngoma yake, ukisubscribe vile vile, unakuwa unamuongezea nafasi ya kukuza account yake. Kwa hiyo hapo chini kwenye description nitakuwekea link ya nyimbo yake, wimbo wake, uende ukaangalia, au sio? Kwa hiyo wewe Rapper Tozzy bwana, ulikuja hapa mara ya kwanza ukachana sana. Umeona, na watu wanakujua kwenye nafasi hiyo ya kupasuka anasema.
Yeah.
Kwa hiyo msio na wasiwasi, nitampa nafasi hiyo, atachana vile vile ili ladha ambayo mmezoea kuipata kutoka kwake iendelee kubakia pale pale, si ndio bwana?
Kupasuka flow. Yeah.
Sasa baada ya Allow Me, nini pengine kinafuata?
Yeah, but allow me my brother, kwa kuwa Allow Me imepokelewa vizuri, imepata mapokeo makubwa. Nita take time fupi sana bro. Nataka nije na EP yangu.
Okay.
Nataka nije na EP yangu. Ni EP ambayo nimeiandaa tayari ipo. Ina ngoma kama 5 hivi.
Okay.
Katika hizo ngoma ndo kuna zile ngoma ambazo nimefanya wanene pia. So nadhani ni kitu fulani, sijataka kiwe surprise sana, lakini ni kitu fulani kitakuwa kikubwa, naamini.
Okay.
Naamini pia kitakuwa kitu kikubwa. Kikubwa naomba tu mafans wani support kijana wao. So all the way nataka nidhihirishe bongo kwamba naweza nikafika sehemu fulani, naweza nikafanya kitu fulani. So EP yangu mimi nitaita Low Life Lifted, Low Life Lifted.
Okay. Okay. Hiyo inatoka mwaka huu huu au mwakani?
EP yangu inatoka mwaka huu.
Low Life Lifted.
Yeah, Low Life Lifted EP yangu nitaitoa mwaka huu inshallah.
Oh.
Nitaitoa mwaka huu.
Okay. So mchezo umeamua mzee.
Yeah.
Na kwenye hiyo EP kuna collab yoyote humo ndani?
Katika EP yeah, kuna collabo. Kuna collabo tofauti tofauti. Siwezi kutaja ni msanii gani, msanii gani, lakini kuna collabo.
Okay. Zipo za kutosha.
Kuna collabo, yeah.
Umesema baada ya Allow Me kuna kazi ambayo itakuja.
Yeah, kuna
Lakini pia umesema kuna EP ambayo inakuja. So kipi kinaanza? Kazi kama kazi moja au itaanza EP alafu kazi?
yeah. Nadhani itaanza kazi, after kazi itakuja EP. Lakini EP ipo.
Au sio?
Yeah, EP.
Sawa. Ni mwaka wa Rapper Tozzy, yupo na kazi yake ya kwanza ambayo inaitwa Allow Me, lakini pia ukiacha hapo inakuja kazi nyingine, lakini pia inakuja EP.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kabisa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa pia katika harakati za kuandaa EP na album. Kuna wasanii wengi tunaona mwaka huu Harmonize, Alikiba, Diamond, kina Lunya wako katika harakati za kuandaa album zao. Kwa hiyo pia yeye ameamua kuingia humo kuandaa EP. Kwa hiyo mwaka huu tegemea kupata EP ya Rapper Tozzy, Low Life Lifted, au sio bwana?
Yeah, life.
Yeah. So watu wana, before kumaliza, watu wanapataje kazi Allow Me, lakini pia Instagram wanakupataje ili mwishoni umalize kwa michano?
Yeah. Yeah, ibana, kazi yangu ipo YouTube, ipo Audiomack pia. Lakini kuna platform zingine namalizia, na nafikiri nikitoka katika interview hii kuna platform nitaenda kuzimalizia, nitapandisha na nitawajulisha watu kupitia Instagram yangu. Lakini pale kwenye bio yangu una link pale, kuna link nimeweka ya kazi yangu, so unaweza ukaenda ukaangalia kazi yangu, ukasubscribe kazi yangu. So
Okay.
we keep going bro.
Na YouTube unaandikaje?
YouTube unaandika Rapper Tozzy.
Okay, Rapper Tozzy. Instagram vile vile.
Instagram unaandika Rapper Tozzy underscore Kibuki. Ukiandika Rapper Tozzy account itakuja tu.
Okay, basi twende huko tuka show love kwa mshikaji ili tuweze kumsogeza. Amepambana sana na mpaka hapo alipofikia sio padogo. Show love, push kijana afike mbali.
Yeah, brother.
Sasa mimi nafikiri nafasi hii tumalize tu kwa michano kama tamaduni zetu zilivyo.
Yeah.
Tunakujua katika nafasi hiyo. Kwa hiyo ni utamaduni kuchana.
Yeah, kweli kweli.
Mimi sina la ziada. Nita Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.
Yeah. She call me Batman kwenye bed like a Vietnam War. Girl, you so sexy and you shine like a star. B kwenye plani wameba. What a one man, baby mami unanifaa. She said she wanna move me to the jungle. She like me 'cause I'm strong like a Rambo. She trap me like a fish to na chambo. Asa wambieni sitishwi na vinyago. Hujui nitazunguka pande zote za dunia, ila nkikukosa ndugu zako watakwambia kwamba stress za mapenzi ndo nakunywa sana bia. Ma, you're the man for me like love reso. Machozi yakizidi nitalowesha sana leso. Usinipe kizunguzungu kama Rachel. Shine color kwenye love kama vile rainbow. Penzi letu ni makopa kopa, watapokaza sumsi manyoka nyoka. Highway kama chopa chopa, na wakikumendea ni matofa tofa. Gala wanna marry you.
Siku linkera
Ni siku losema ni jui bro. Siku hizi unavimba utadhani umekuwa amira sijui bro. Kuna maziwa na tui bro. Sasa pande hizi husumbui bro. Hiki kichwa hakitoshi kwenu nyi madogo. Shida nazipa kisogo. Cheza mbali unga robo. Esco leta samurai, ni wakati hawa gogos, ni wabane kama modo na madem zao wakijikanyaga, tukutane in bobo. Nasikia umepiga chabo kwenye tundu la gobole, geto hauna tagodoro na una dreams za kudate na madam Kashilole. Sio hivyo tu, nasikia umekuwa mpole, jicho limekuwa ni chongo, waone umekutia kidonda. Sasa unataka style gani za flow? Maana hata za kichina na flow bro, vina kwa vina hello, Sing Jinping sudara fing da fijo, wakutafsiri labda shivo like Blue Mamanda Vido, mi wanangu kina F Kizo, Sigidani kina Abdizo, si nimekuja kuwatoa tena kwenye reli, si wadis ila ndo ukweli, kina Obit Makaveli, Shelly na Washa Mneli, vile si wahanyi kina Sembuse kina Young Cherry. We don't love it, damn niggas. Money round gang niggas. Smuggling everywhere niggas. I'm on my way. With a little bill is on the pay. Kinondoni mpaka Oyster Bay. Hakuna tena Buddha wala Mac wa kuvimba kwenye hii tempo. Nite rapatos high level. Leta mvinyo kwenye high table. Then shut up silento. Na wa mix kama Moriento.
Mabibi na mabwana, mimi ni bwana msaka noti, pesa kwanza kisha sembe, ndo mnite bwana misosi. Siko feki, niko fresh rapper Tozzy, verse za migao sigawi na gawa dozi. Nguvu za giza tuliza na wacha tochi, walopiga selfie dampo ndo wametoka chafu pozi. Zile haso maisha dunia di machozi, nkatokwa sana na jasho mechirizi kwenye ngozi. Marapo wengi ni maongezi, vesi zenu zinajeleza jinsi ambavyo hamjiongezi. Snitch usinipe pongezi, kiso na roho mbaya kiasi kwamba ukifanya jemo jipongezi. Leo na kaza nikifanya napohanya maisha jana yenye upofu, na wapush walobana na ndomana na banana usiku mchana na kusovu. Wana rap rap mbovu, wabovu walojengwa na wabovu toka kale. Flow za Masaki tungo safi kawa safi wa Tandale. Kapuko sina mkoko kwenye mtoko takongoko natembea na rap kangamoko. Ukosi soko la Mombasa utabembea. Flow gundi na gandana, pesa kwanza kisha sembe. Nikiwa na mood wa kuchana, huaga na vichana di viwembe. Wanga na hirismi na rap katupaki la swag kama his boy boy, stay back, stay back, hey. Mi nadhani bora bongo rapa kama Young Nani, ungezaliwa mbo Ulaya ungekuwa mbokoko. Da joto bongo nyoso, hip hop ina boost show, ajabu inakosa soko. Kati ya kiboko na mamba nani kiboko? Rabelonea rapper Toz ndo kiboko. Wale mikono juu, mwendo wa mateka wametekwa. Una elimu chuo kikuu na unasota tazani ulisoma memkwa. Naona unateseka kujieleza labda malo, ila mimi sijui bembeleza. Ujinga ni kusizi mpaka mnasahau chocho. Hapo nkujona mna switch na mkirap hamna soko. Mike ukinipea nitawezana kao konko nye mapaka msonshawishi ka flow za nyao loso. Tunakwenda sawa mashabiki. Naona kama kuna wana fulani wanandisi, sikizeni nyi machizi. Kumwamini sana demu ni kuwasha feni bichi ya mwezi kichwa hiki. Johnny kiamua kuchange style na flow za Kinyashiski. Josenko na Masonko kwa club tukinywa whisky. Mwendo wa vinyama nyama na sahau sukuma wiki. Wanangu leo kinawaka wanapita kwa dirisha hawa mister.
Kwani vipi?
Ni luminous flame kunizima labda zima moto tisa. Maheta ndo alishindwa hata kuzimia kabisa. Afu wanapona na vimba wanahisi kuzimia kabisa. Lisha womba lift wakadai haina break wanipite. Enzizo sina kitu cha kufanya niheshimike. Stress zikafanya kila biti nayopewa nkinukishe. Nyumbani hali duni mishe mishe sina weekend so listen. Bongo jua kali ni jua, ila Kenya ni msanii. Madogo anapima kina ila sema siandafi. Kichwa na mambo mengi, japo sijakwenda eji. Nimekuwa na mabradha wanakula vindo na fegi. Maisha ni kupretendi, chuki najua zijenge, ibomoya inijengi. So, Rabelonea, Rapper Tozzy, we don't love a damn niggas.